Yaani mtu na maadi yangu nimeahidiwa, alafu nashangaa nahangaika tu, sina chochote. Nimpigie tena. Ngoja nimpigie. Is busy. Is busy. Naye kwa kuongea na masimu huyu. Ah, salama salama. Ah, huku ni salama sana. Sasa nilikuwa nauliza kale kaahadi kangu uliko niahidi vipi? Samahani anko, ninashindwa kupiga simu mara kwa mara kudai ahadi, lakini kiukweli, kiuhalisia hali sio nzuri. Yaani hali ni tete tete tete, hali ni tete. Sasa ndio maana nikawa nauliza kale ka ahadi uliko. Ah, sawa sawa, subiri kidogo, niko kwenye kikao. Sasa yeye kila siku vikao kweli, ina maana sasa, yaani yeye aliniahidi, alafu yeye amesha sahau kwamba aliniahidi. Sasa mimi nakuwa namkumbusha, taonekana kero. Bwana, msiwe mnatuahidi vitu ambavyo hamtoweza kulipa, eh? Kama hamwezi kutupa, kwa nini unamuahidi kitu mtu? Yaani pale unapomuahidi chwap, na yeye anaanza kupanga bajeti zake. Wewe upige, fikirie, unaenda unaokota shilingi 200 barabarani, umeiokota njiani, chwapu ukasema hapa yo kiberiti, vitunguu, nyanya. Sasa umeniahidi bajeti kila siku, hiyo hela naipangia bajeti kila siku, najua kwamba utanitumia ninunue kitu fulani, pengine mama Kaita sijamwachia chochote. Kila akiniambia hakuna, akaniambia subiri kidogo, kuna hela naitegemea. Bwana, mkiwa mnaahidi vitu, mnatufanyia. Mimi sikubali bwana. Au ngoja nimpigie tena. Kwani yeye ni nani? Kwa nini aniahidi vitu? Namtwangia tena, namwambia bwana we, kama hutaki kunipa uache. Imeita. Atasema na mbipu. Wacha nipige. Sasa hivi. Halo, kumbe nimekupigia wewe tena anko. Ah, samahani, samahani. Sasa hapa amepokea, nimeshindwa la kumwambia. Kajifanya simpigii yeye. Lakini ahadi ni deni. Nampigia tena. Mimi nadai, si ahadi ni deni? Ina maana mimi nadai. Nadai iwe. Kandu gamshai jamaa.